Bado tukiendelea mtazamaji, kwa nadharia bunge ni nyumba ya wananchi, hekalu la mijadala na mlinzi wa katiba. Lakini bunge la Kenya kwa vitendo limegeuka kuwa kitu kingine, jukwaa linalotumika vibaya kupitisha miswada ya kuwakandamiza wananchi. Leo tunakufichulua baadhi ya jumbe kupitia mtandao wa WhatsApp zinazohusisha wabunge, rais na wandani wake kuhusu jinsi wanavyopanga kupitisha miswada inayowafaidi wao wenyewe pasi na kujali anayopitia Mkenya wa kawaida. Mwandishi wetu Herman Kamariki na mengi zaidi.
Usiwaone wabunge wakitupa maneno katika mikutano na kwenye mazishi ukadhani wanakutakia mema. Kwa mfano,
Thank you very much, Honorable Speaker.
kumbuka jinsi aliyekuwa naibu rais Rigathi Geoffrey Gachagua alivyong'atuliwa mamlakani. Vikao vya hadi usiku wa manane vikaharakishwa ajabu, na hata mbunge aliyekuwa mmiliki wa ajenda hiyo Mwengi Mutuse akatuacha na maswali. Kulingana na jumbe tulizofichuliwa na wandani wetu, wabunge wameamua kuwa vibaraka vya Rais William Samoei Ruto, akisema ngwe ni ngwe, akisema toa hewa hawachelewi, wanafanya hivyo bila kujali. Kwa mfano, Rais William Ruto anaonekana akiwatumia wabunge ujumbe kwa kundi la WhatsApp saa 4 na dakika 14 usiku na kuwataka kupitisha jina la Kindiki. Alisema na ninamnukuu, "Wapendwa wenzangu, tunamshukuru Mungu wetu Mwenyezi kwa kutufikisha hapa tulipo. Tunamtumainia Mungu katika kila hali na kuikabidhi taifa letu kwake. Nimetuma jina la mgombea wangu wa naibu rais kwa bunge la kitaifa kwa ajili ya kuzingatiwa na kupigiwa kura. Naomba mtumie fursa hii kwa moyo chanya na kufanya hili litendeke. Mungu awabariki na ninashukuru sana kwa msaada wenu." Seneta Aaron Cheruiyot anaonekana kwenye kundi hilo akisema, na ninamnukuu, "Wakati wa kilele cha maandamano ya Gen Z tuliweza kupunguza kasi ya mtandao na hilo liliokoa siku. Huwezi kufanya hivyo kwa Starlink." Mengi yako, hata yale ambayo Gavana Irungu Kang'ata anaonekana kumpongeza rais kwa kumteua Profesa Kindiki kuwa naibu rais baada ya kutemwa kwa Gachagua. Hata mengine yanaonyesha naibu spika Gladys Boss Shollei akiweza kutuma ujumbe ili kuweza kusaidia katika masuala ya kumtoa Gachagua mamlakani. Wakili Kiroko Ndegwa anasema kuwa hii ni ishara kuwa bunge limetekwa.
Huyu rais inaonekana anaegemea uongozi wa kiimla, anataka aandike judgments, ndio maana anakaa akishurutisha majaji, anakaa akidirect parliament vile watapiga kura. Kama wabunge wetu hawana fikira zao, hawana akili.
Na ipi ndiyo njia sahihi? Ndegwa anaeleza.
President alipopelekewa ile mswada aliukataa na wakampigia makofi. Hao ni sijui maduazi nini, hawasikii, ni vibonzo hawa watu wanakaa tu vibaraka wa rais.
Herman Kamariki, KTN Leo.
Bado tukiendelea mtazamaji, katika